Joto la nani ataenda kutangazwa kuwa rais mpya wa taifa la Marekani linaendelea kuwa kubwa, huku zoezi la kuhesabu kura likiendelea na vyombo vya habari duniani vikiendelea kuchapisha matokeo ya kinyang'anyiro hicho kadri yanavyoendelea kutolewa. Mpaka hivi sasa Donald Trump na chama chake cha Republican wanaendelea kuongoza kwenye kura za urais, Senate na magavana dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris. Kwenye kinyang'anyiro cha urais, Trump mpaka hivi sasa amepata popular votes milioni 51.4, ikiwa ni asilimia 52.3 dhidi ya milioni 45.5 ambayo ni sawa na asilimia 46.3 alizopata Kamala Harris na kumwacha kwa tofauti ya kura kama milioni 5.9 hivi na kuendelea. Hivyo kinyang'anyiro bado kinaendelea.